Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani kuna mambo mengi ambayo yameweza kutokea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hizi taarifa za dada yetu Wema Sepetu, na wengi wao walitamani kuweza kujua mengi zaidi juu ya hiki ambacho kinachoendelea, na wengi wao wakasema kwamba kiukweli Wema Sepetu anatakiwa kuweza kupewa pongezi nyingi sana kwa hatua kubwa ambayo aliyeweza kuipita, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimdhihaki na kumnyanyasa katika kila hatua ya maisha ambayo amekuwa akiyapitia, lakini ndo kama hivyo mambo yanavyozidi kuwa mabaya kwa upande wake, na leo hii tumeweza kuona ni namna gani ambavyo watu walivyoweza kushangazwa na hiki kilichoweza kutokea kwa upande wake. Tumeweza kuona ni namna gani ambavyo dada yetu alivyoweza kuacha watu midomo wazi, na leo hii wameweza kuzungumza akisema kwamba kiukweli nafurahi na amani katika maisha yangu kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea katika maisha yangu, hivyo natamani kuzungumza mengi zaidi, lakini nakosa cha kusema, ila namshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kilichoweza kutokea. Naamini kuna watu wengi wanatamani kuweza kupata mtoto. Mimi nawasihi wasijikatie tamaa katika kila hatua ya maisha ambayo watu tumekuwa tukipiga, kwa sababu kila kitu kinakuwa kwa sababu, na hivyo kila mtu anatakiwa kuweza kusimama imara na kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Hakuna kukata tamaa katika maisha, ni kuendelea kufanya mapambano mengine yaweze kwenda mbele. Mimi binafsi ninashukuru kuweza kuona nina amani na furaha katika maisha yangu, na pia ninaamini katika hiki kilichotokea ni mipango ya Mungu, hivyo sina budi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hatua ambayo ya maisha nimekuwa nikiipiga.